Mkurugenzi wa mashtaka DDP ameifutia mashtaka na kumwachia huru mfanyabiashara wa vipodozi Jennifer Jovin mwenye umri wa miaka 26 maarufu kama Niffer na Mika Lucas Chavala waliokuwa na kesi ya uhaini. Uamuzi huo umetolewa leo Jumatano Disemba 3 mwaka 2025 na hakimu mkazi mkuu Aaron Lyamuya baada ya wakili wa serikali Titus Aaron kueleza mahakama hiyo kuwa DDP haina nia ya kuendelea na mashtaka dhidi ya washtakiwa hao wawili. Ni nini maoni yako baada ya Niffer ambaye alikuwa akishikiliwa muda mrefu kwa kosa la uhaini leo hii ameweza kuachiliwa rasmi, na wengi walikuwa wakiomba wakisali wakitamani Niffer na Mika Chavala waweze kutoka. Kuna maswali mengi ya kuweza kujiuliza juu ya kuachiwa kwao, kwa sababu nisizungumze sana, pengine wanaweza wakatoka na wakawa motivation kwa wakamotivate watu wasiandamane tena au wasijaribu kufanya kitu ambacho wamekifanya, na imani huko walichokifanya watakuwa wamejutia kwa kiasi fulani kutokana na mazingira ambayo walikuwepo, kwa maana kwamba wanaamini walichokifanya hakikuwa sahihi na wameachiliwa pengine kwa maelekezo sahihi ya kuwa mabalozi wa amani. Hayo yalikuwa ni maoni yangu, lakini wewe unafikiri Niffer pamoja na Chavala wakirudi mtaani wana uwezo wa kuendelea na pale walipokuwa wameishia? Kwa maana ya kwamba kuna mambo yanaendelea sasa hivi, tarehe zilizotajwa za baadhi ya wanaharakati kuhusiana na maandamano mapya, unafikiri anaweza akahusika tena kwenye hayo mambo, ama tuone ndo mwisho wa Niffer Jovin pamoja na Chavala? Wanaweza kawa wamepata funzo lolote hapa na wakawa kimya na tusitegemee kingine. Toa maoni yako hapa. Mimi ni Steven Kamili na hii ni Spruce Online TV, lakini sikuishia hapo, nijaribu kusoma komenti za mashabiki wanasemaje wao, kwani wao mashabiki wanasemaje? Wale mashabiki wa Niffer Jovin wao wanasema nini kuhusiana na hili hapa? Mashabiki wanasemaje? Bunda House of Cake anasema kwamba wao, alhamdulillah, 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 zipo nyingi sana. Makame Bui Fancy, Mungu ni mwema. Lakini Maximilian Kalisti, God is always greater. Damas Rayo, Niffer tenga siku tuje dukani, weka hata miswaki tuje kununua. Lakini Mr. Chware anasema kwamba Mungu wa haki anatenda kwa wakati, lakini Mungu mkubwa na daima ni mwaminifu kwa wote tunaomwamini. Sanga Webcom anasema hivyo. Lakini Irene Milinga anasema Mungu asante. Lakini Georgina Paul, wow, wow, wow. Comment ni nyingi zikimiminika na watu wakimsifia, watu wakimpongeza Niffer. Kipepeo Batekiu anasema kwamba asante Mungu wa mbinguni. Lakini Tanzania TZ anasema oe Niffer, sasa ole wako uanze shobo na wasanii na ole wako umwache OG Phone and Accessory. Lakini anasema kwamba mashimo ya vyoo kisasa, anasema kwamba alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah Abdurrahman. Lakini anasema anajiita C Bryce anasema kwamba wao jamani, Mungu ni mwema sana. Mwingine anasemaje? Comment wana hatuwezi kusema asante kwa maana ilitakiwa iwe hivyo. Karibuni uraiani wapambanaji. Huyu anaitwa Kimburanga. Haya, mwingine anajiita nani huyu? Wengi wanasema kwamba anaitwa Mwakagilo Tonsa, anasema du, Mungu mwema, naye yupo huru sasa. Official Mustafa Magwimbi anasema ndio kitu tulikuwa tunasubiri. Komenti ni nyingi zikipongeza. Na wewe tuandikie komenti yako hapo baada ya kuachia kwa Niffer. Asante na wakati mwingine tena.